Azma ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta anapokamilisha awamu yake ya pili na ya mwisho iliyompa naibu wa rais William Ruto hisia za kipekee kuwa safari ingekuwa sawa na kukimbia kwenye mteremko. Tamko la Rais Uhuru Kenyatta kwamba hajali ni nani atakayemrithi mwaka 2022 ikiashiria ufa kati yake na naibu wake William Ruto inazidi kuporomoka licha ya rais kuahidi miaka 10 zake, miaka 10 zingine za naibu wake.
Na wakati wa uchaguzi ukifika na bado uko mbali, nyinyi wa Kenya jameni, ndio mtaamua ni nani.
Salamu za heri maarufu the handshake baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga inadaiwa kuwa ndio chanzo cha naibu wa rais kusalia nje.
You start saying it now. Hii handshake imemsaidia Raila kuliko vile imemsaidia Ruto, na imemsukuma pembeni, tuseme katika serikali, yuko ndani ya serikali lakini amejipata yuko pembeni. Sasa wale wakizungumza ni kama wanazungumza mahali pamoja na wewe unajipata kila saa uko nje. Imemharibia mahesabu yake nadhania.
Chama tawala cha Jubilee kilichotajwa kama suluhu ya matatizo ya Wakenya, je, kuna uwezekano wa chama kuvunjika kabla ya ajenda za chama hicho kutimizwa?
Wakisambaratisha chama, kujaribu kutengeza chama kingine kabla ya uchaguzi itakuwa ni shida, maana tutarudi katika ile awamu ya uko na chama ambacho ni cha jamii yenu pekee yenu. Kwa hivyo nafikiri watu wa Jubilee wamepiga mahesabu wakaona tukikivunja chama wale watapata hasara ni sisi, maana ODM tayari ni chama imara, Amani ni chama imara, Wiper ni chama imara, sisi tu ndo tutakuwa hatuna pa kuegemea.
Mapema mwezi jana, Rais Uhuru Kenyatta alifanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri bila naibu wake kama ilivyoada katika mabadiliko zingine za wizara. Kutokuwa pamoja na naibu wake walivyokuwa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 imezua gumzo mitaani.
Mambo kuhusiana na rais na mdogo wake, nadhani kuna maelewano yao imepoa kidogo, pengine kwa sababu ya kutosikizana kwa jambo moja ama nyingine.
Naona wanafanya kazi, sipokuwa mambo ya BBI ndio ilikuwa inaleta kitu kingine kigogoro kidogo, lakini toka siku ile alisema ati ako pamoja nao, sijaona ubaya katikati yao.
Joto la kisiasa linapozidi kupanda kila kunapokucha, naibu wa rais William Ruto anajikakamua kutoa taswira kwamba wako pamoja na Rais Uhuru, japo matamshi ya wandani wao zinaashiria uhusiano baina ya wawili hawa ishavunjika. Hoba Abdi, VOA, Nairobi.